Tuzungumzie upendo wako mpya Gigy Money.
Wewe unauonaje?
Tuseme mashallah. Ah? Sasa mimi nitauonaje kweli Gigy? Unasemaje vipi?
Mimi
Safi kwema, hamna noma.
Makaa. Unaitwa nani ndugu yetu? Eh?
Naitwa Hans, DJ Hans, naitwa Hans.
Hansi.
Yeah.
Dada DJ Hansi.
DJ Hans.
Dada yetu ametuweka hadharani kwamba wewe sasa hivi ndo amekuishia hapo, anakupenda vilivyo. Umempa nini?
Hamna, unajua mwanamke anapaswa kupewa upendo, nadhani hivyo tu.
Eh, dada yetu ana deserve huo upendo.
Na udeserve sana.
Ana deserve kabisa.
Mnataka kutoa cheche.
Hamna.
Haya, sugueni vyuma vyenu.
Sisi
Unataka kutoa cheche. Naona yani maswali ambayo sio muhimu. Mimi ni msanii, una vitu vingi vya kuniuliza.
yeah, sure.
Mahusiano ni mimi naipoteza kiini, mimi ndo nailala naye, mimi ndo naibiduka sarakasi. So I think jana joto makeup yenyewe hii jamani, sijui kama vitu original hivi.
Sasa.
Okay, Gigy, umeuzungumzia ukaribu wako na Chino Wanaman.
Sogea nyuma kidogo apata na hewa.
Kuna collab yoyote ambayo mwaka huu mnaweza mkaifanya pamoja na Chino Wanaman?
Hapana, tushafanya mwaka huu, bado tunadaiwa video. Unajua mziki unahitaji strategy, unahitaji muda, unahitaji kuheshimu. Unatoa manyimbo kama watu wa mimba, unatoa manyimbo kama unapata pata mabwana. Hapana, watu watumia akili, tunaandika. Hatujamaliza, tuna project. Oe na sweat, kamera zenu mmenizunguka.
Tunaomba tumalize Gigy kwa sababu tunaona hali ya hewa ni kwamba kuna share ya wasanii inaendelea sasa hivi ya kuhusiana na mziki kuimba kwa Kiingereza ili kufikia hilo soko. Gigy, kwa upande wako unahisi hili swala kwamba tukiimba Kiingereza vipi?
Share. Mi pambe, mi Kiingereza naweza, si unajua? Kabla kwa Nancy kuna Nigeria, kwa kinapanda oga, I beg. Can I leave now? Hamna maana. Yaani na sweat mniangalie. Nikilewa pia ndo mnioje. Unajua mtu akijalewa mnaleta mkangamuko wa maneno ambayo hayapo. Mimi nikilewa naweza nikakupenda hata wewe nikamsahau bwana. Wewe.